Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man ittabaa huda, amma ba'd. Mimi ni ndugu yenu Abdallah Idi Mtitu Al-Hadrami, shekhe wa wilaya ya Kigamboni. Niwakaribishe katika jambo hili la kuwahudumia waalimu wa madrasa. Waalimu wa madrasa katika kipindi hiki cha maradhi haya ya korona wana hali ngumu sana, na kwa kuzingatia kwamba madrasa zao zimefungwa, na hivyo basi waalimu wa madrasa hawa hawapati chochote, hawapati fee. Waalimu wa madrasa huwa wanapata kupitia hakika, hutegemea maulid, wanapata chochote kupitia dua. Mtu akiwa amuona mwalimu na watoto wake na mwambie naomba watoto wawili watatu unifanyie dua, anapata chochote. Ndoa hazifanyiki kwa sababu ya mikusanyiko, sasa hakuna. Hizi shughuli na za mikusanyiko zote zimefungwa kwa sababu ya maradhi ya korona. Hawana mshahara. Wenzi wao waalimu wa shule zimefungwa, wanapata mshahara. Sura hii hawana chanzo chochote wala asbabu ya msingi ya kupata riziki. Hivyo nikiwa shekhe wa wilaya, nikiwa ni mwalimu, nikiwa nimeguswa na jambo hili, nimeonelea tutengeneze kifurushi, packaging ya chakula kwa ajili ya kuwapatia waalimu wa madrasa. Katika wilaya yangu ya Kigamboni nina madrasa 150, hivyo kwa madrasa walimu wawili wawili nina waalimu 300. Nikuombe wewe Muislam, niletee na wewe packaging kama hii. Niletee packaging yako wewe mwenyewe, toa kwa ajili ya Qur'ani, kwa watumishi wa Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani, uweze kupata shifa na maombezi ya Qur'ani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Qur'ani itakuja siku ya Kiyama, itawaombea watu wa Qur'ani. Ofisi yangu imepanga kuwapa packaging, kifurushi cha chakula ambacho ndani yake kutakuwa na kilo 10 ya mchele, kilo 10 ya ngano, kilo 5 za sukari, maharage kilo 5, tambi zile kilo 5 pamoja na lita 5 za mafuta. Hivi vya awali vina thamani ya shilingi 80,750. Mimi nimejitolea nikiwa muasisi wa wazo hili na mimi nikiwa nimetoa mchango wangu ili waalimu wetu waweze kutekeleza azimio la stay at home, wabaki nyumbani, wapate utulivu nyumbani, tuwasaidie hiki kitu. Tunakuomba ewe Muislamu, tunakuomba ewe muhsan, tunakuomba ewe mwenye kuguswa na kazi wanaofanya waalimu, wakiwa wao ni watumishi wa Qur'an, wakiwa wao wabebaji wa Qur'an, hamalatul Qur'an, lakini ni walezi wa maadili ya watoto wetu, wakiwa wana hali ngumu. Na kuomba wewe Muislamu, na nakuomba wewe muhsani, na kuomba wewe mpenzi wa maadili, mpenzi wa Qur'ani, uchangie tupate packaging hii. Niletee kifurushi hiki cha mchele, ngano, sukari, maharage pamoja na mafuta ya kula na sukari hapa ofisini kwangu, au nunua niambie popote kilipo, nitakifuata, halafu nitakabidhi kwa uadilifu na nitawagaia waalimu wa madrasa wote kama nitapata vyote. Lakini mwisho ni kushauri kwamba unaweza ukaitoa hii hata kupitia katika zakatul fitri yako, kwa sababu kifikihi inajuzu kuitanguliza zakatul fitri ndani ya Ramadhan. Tia nia, zilete tuwasaidie watu wa Qur'an fitri zenu, na mnaweza mkachanga hata familia kwa pamoja mkaniletea hapa tukagawa. Na kama unaona tabu, ukifika kwa Salim Ahmad pale feri, ndio nilionunua mimi pale na nimeacha maandiko yake, unaweza ukenda ukalipia, nikapigiwa simu nikaichukua na nitaigawanya na nitatoa mrejesho wa namna ya ugawaji na kwa haki na uadilifu. Na unaweza kuchangia kwa namba za simu. Namba zangu mimi mwenyewe 0715 633231, 0715 633231. Nipigie simu wapi umeweka, ama kama utatuma nitakuonyesha na nitakurushia mrejesho wa kile ulichokituma mara tu baada ya mimi kununua hiyo packaging, kama utanishirikisha mimi. Lakini nahitaji kifurushi cha waalimu wa madrasa. Shime tuwalishe watu wa Qur'an. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.